Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndo kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba. Nyosha mikono yako juu. Iko nguvu yenye uweza, nguvu yenye mamlaka. Inawezekana walikutolea sadaka kwenye madhabahu zao. Ni kipindi cha maombi na maombezi. Inawezekana walikutolea sadaka kwenye madhabahu zao, kwenye ibada zao wakakutolea sadaka. Nataka nikwambie kwamba sadaka zao walizokutolea, tutaituma sadaka ya damu ya Yesu ikavunje madhabahu zao, ikavunje falme zao. Kama ni mizimu walikutolea sadaka, walifanya ibada kwenye madhabahu zao ili wakutese, tutaituma sadaka ya damu ya Yesu. Amen. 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 Yuko mtu mmoja mwenye hasira sahihi akavunja sadaka za ukoo, mila na desturi zilizotolewa kwenye madhabahu zenu, huko likozaliwa, huko likozaliwa walitoa sadaka kwenye madhabahu zao, walitoa sadaka kwenye madhabahu zao, sadaka ya damu ya mbuzi, sadaka zozote. Na umkumbushe Mungu kama Kornelio, sadaka zake zilizokumbukwa, sadaka zako unazozitoa, mwambie Bwana, na kukumbusha sadaka zangu. Biblia inasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msinyamaze kimya mpaka mtakapoona amefanya. Kwa sadaka inasema, sadaka huongea. Hiyo sadaka ikaongea. Utamkumbusha Bwana Yesu sadaka zako zote ulizoanza kuzitoa mpaka leo. Mwambie Bwana, kumbuka nilivyokuja mbele zako kila wakati. Na hiyo sadaka ikavunja roho za uganga na ushirikina. Na hiyo sadaka ikavunja roho za mateso kwenye familia. Kuna roho za uchawi ambazo hazitaki kuachia familia yenu, mnateswa na uchawi tu. Watu wanateswa na changamoto, roho za maskini na ufukara. Wanateswa na kila roho kwenye familia. Yuko mtu mmoja mwenye hasira sahihi. Yuko mtu mmoja mwenye hasira sahihi ya kiroho anaosema lazima nitavuka kwa kishindo. Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatoka na wenye nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Sasa hakikisha unakuwa na nguvu. Vunja sadaka zao, vunja maashera yao, vunja roho zao, itume na sadaka ya damu ya Yesu kwenye nyumba ya baba yako, huko ulikozaliwa, kwenye ndoa yako, kwenye mipango yako, kwenye kazi yako. Itume damu ya Yesu mahali popote, ikapigane, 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 ikapigane. Nyosha mikono. Ninaona malaika wa Bwana wanashuka kama wakati wa Kornelio. Wo, malaika wa Bwana wanashuka kutoka mbinguni. Hao malaika wa Bwana wanashuka kutoka mbinguni kwa ajili ya maisha yako. Malaika wa Bwana wanashuka kutoka mbinguni, wanaenda kupiga kila roho zinazotesa maisha yako, wanaenda kupiga kila roho zinazofuatilia maisha yako. Malaika kutoka mbinguni wanashuka, Wanaenda kupigana na roho zinazotesa maisha yako, wanapigana na madhabahu zinazotesa watoto wako, zinazotesa ndoa yako, zinazotesa mpango yako. Moyo wako utengenezwe, kapigane vita sasa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni moto. Sema kwa ujasiri, mimi ni moto, mimi ni moto wa Roho Mtakatifu, mimi ni fire, mimi ni fire. Umenipa mamlaka ya kumiliki na kutawala, ya kufunga na kufungua, sawa sawa na neno lako. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Umenipa mamlaka ya kufunga mbinguni na duniani. Ninapatana na wewe, napatana na wewe, napatana na wewe asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninapatana na wewe. Madhabahu yoyote inayotesa maisha yangu, sema kwa nguvu, madhabahu yoyote, maanisha ndani ya moyo wako, madhabahu yoyote inayofuatilia maisha yangu kwa sadaka zao walizozitoa, sadaka za damu, iwe ni damu ya mtu, iwe ni damu ya mbuzi, iwe ni ya kiungo chochote, ya kiumbe chochote, sadaka za fedha walizonifunga ili watese biashara, wafunge masomo ya watoto wangu, maisha yangu, kazi yangu, mwili wangu, baraka zangu, sadaka waliotoa kwa wachawi na waganga na washirikina na kuzimu, ninaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikavunje kila sadaka walionitolea, kila ibada walionifanyia, ibada yoyote walionifanyia, naituma sadaka ya damu ya Yesu kwenye ibada zao, naituma sadaka ya damu ya Yesu kwenye ibada zao, naituma sadaka ya damu ya Yesu ikapigane, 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 ikapigane. Sadaka ya damu ya Yesu ikapigane, iwe ni kuzimu, kwenye makaburi, baharini, kwenye milima, kwenye mabonde, naituma sadaka ya damu ya Yesu ikapigane na maadui zangu kwa jina la Yesu. Sadaka yoyote niliyoitoa kwenye maisha yangu toka nilipojua kutoa sadaka, ninaituma sadaka ikapigane. Sadaka yangu yoyote ikapigane vita, ikapigane vita, sadaka ikapigane vita, ikapigane vita na maadui wanaotesa maisha yangu. Sadaka hiyo ikapigane vita na maadui wanaotesa maisha yangu. Sadaka ikapigane vita na wachawi na washirikina na mapepo na majini na mizimu. Iachie, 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 iachie mizimu yoyote iliyofunga maisha yangu mahali popote wamenitolea sadaka ya siri, sadaka yoyote ya siri walionitolea katika ulimwengu wa roho wa giza, ninapiga, napiga, napiga, napiga ulimwengu wa roho wa giza, ninawapiga na majeshi yenu na sadaka zenu na mapepo yenu na majini yenu na magonjwa yenu na umaskini wenu, napiga kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga. Tembea ukiomba. Sadaka zozote zilizotolewa kwenye maisha yako zinavunjwa kwa damu Yesu. Endelea kuvunja, endelea kuvunja. Ni nani ajuae? Inawezekana umetolewa kafara, unatembea lakini umetengenezewa makafara. Ninaachilia damu ya Yesu. Napiga kila madhabahu, napiga kila madhabahu, napiga kila madhabahu kwenye sadaka hizo walizokutolea, sadaka walizokutolea, napiga madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao tunazivunja, waliokutolea kwa wachawi, kwa waganga, wametuma roho za mauti, navunja sadaka zao, tunavunja sadaka zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ziachie maisha yako. Roho ya mauti, roho ya umaskini, roho ya ufukara, roho ya mahangaiko, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema. Tunapiga madhabahu zao, tunavunja, tunaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iachie, iachie, iachie. Piga, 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 piga madhabahu zao, piga madhabahu zao, piga uchawi wao. Ninapiga na mtu mwenye hasira, mwenye hasira.
Roho Mtakatifu anapiga, anapiga, anapiga. Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga mpaka kieleweke. Semesha ulimwengu wa roho giza, semesha ulimwengu wa roho giza, semesha ulimwengu wa roho giza, semesha ulimwengu wa roho giza uliofunga maisha yako, waliofunga maisha ya watoto wako. Semesha ulimwengu wa roho giza uliokamata miujiza yako. Semesha ulimwengu wa roho giza uliokamata uchumi wako. Semesha ulimwengu wa roho giza uliokamata watoto wako. Semesha ulimwengu wa roho uliokamata watoto wako na uzao wako na ndoa yako na kazi yako, kwa jina la Yesu. Iko damu Yesu inapita sahihi. Malaika wamesimama wanapigana vita. Majeshi ya malaika yanapigana vita, yanapigana vita, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye mbingu, wanapigwa, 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 wanapigwa na damu ya Yesu. Majeshi ya kimbingu yameshuka, wanapigwa, wanapigwa na majeshi ya kimbingu yameshuka kwenye maisha yako, wanapigwa, wanapigwa, wanaotesa maisha yako wanapigwa, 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 waliofunga ndoa yako wanapigwa, kila watesi wanapigwa na damu ya Yesu. Watesi wanapigwa, wanapigwa, hao watesi wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Piga, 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 piga mpaka kieleweke mwanangu, piga mwanangu, piga mpaka kieleweke. Fyeka, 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 fyeka misitu yao, vunja njia zao, funga njia zao, bomoa madaraja yao, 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 haribu mahusiano yao, kamata nyaraka zao, zichome moto nyaraka zao walioandika jina lako, wakakaa na vikao. Achilia damu Yesu kwenye nyaraka zao. Waliandika jina lako, wakaandika na tarehe kwenye nyaraka zao, wakayapa mapepo ili yakutese, wakayapa mapepo ili yakutese. Hizo nyaraka ziachilie moto wa Yesu, achilia moto wa Yesu, achilia moto wa Yesu, achilia moto ulao, moto lao, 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 kwa jina la Yesu. Iko damu Yesu inapita, damu Yesu inapita kwenye hewa, kwenye ardhi, inapita hiyo damu Yesu, inapita hiyo damu Yesu, inapita hiyo damu Yesu, inapita hiyo damu Yesu, inapita hiyo damu Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, kila sadaka za miungu kwa jina la Yesu Kristo zilizotolewa kwenye maisha yako, sadaka za miungu kwa damu ya Yesu Kristo, sadaka za damu, sadaka za damu, sadaka za damu kwa jina la Yesu, sadaka za wanyama, za ndege, za watu, sadaka za damu za watu, damu ya Yesu Kristo, piga, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo madhabahu ya sadaka za miungu sasa tunaipasua kwa damu ya Yesu, tunaipasua kwa damu ya Yesu, tunaipasua kwa damu ya Yesu. Kila sadaka iliyoshikilia hatima maisha yako tunaipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe sadaka za miungu sasa tunakuhukumu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakuhukumu. Sadaka ya damu ya Yesu inakumeza. Sadaka ya damu ya Yesu inakumeza. Sadaka ya damu ya Yesu inakumeza. Ewe sadaka katika jina la Yesu, mahali popote umetolewa sadaka, iko damu, iko sadaka ya damu ya Yesu, iko sadaka ya damu ya Agano Jipya. Sadaka hiyo rawa koria, tunaitua damu ya Yesu mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Robo shakaria ripopopopo rabo koria, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Kila ufalme wa giza ulioko ndani yako sasa tunauamuru sasa ukuachie, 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 ukuachie. Toka chia, toka kwa jina Yesu, toka, toka chia, toka kwa jina Yesu, Toka! Tunakuamuru sasa, kila mapepo yaliyopewa kazi, yaliyopewa sadaka kukufuatilia maisha yako, iko damu ya Yesu Kristo. Mapepo yote yaliyopewa sadaka na ya kutesa wewe, sadaka za damu, sadaka za vitu, tunaachilia moto, tunayapiga leo kwa jina la Yesu Kristo. Piga, piga, kasirika rohoni, piga, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu. Jitenganisha na hizo sadaka kwa damu ya Agano Jipya, jitenganisha na hizo sadaka kwa jina la Yesu. Iko sadaka damu ya Yesu, iko sadaka ya mwana kondoo, iko sadaka ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inakufungua sasa, inakutoa sasa. Sadaka hizo zilizotolewa na miungu zinamezwa sasa, zinamezwa na hiyo sadaka ya damu ya Yesu, inamezwa, inamezwa. Mahali umekwamishwa kiroho na kimwili, iko damu ya Yesu inakutoa sasa. Rabo shekeria makoria, mahali umefungiwa njia, mahali umefungiwa njia ukatolewa na sadaka, iko damu ya Yesu Kristo, tunaitoa hiyo sadaka katika jina la Yesu juu ya madhabahu yaliyojengwa kwenye njia yako kukuzuilia wewe usifanikiwe wewe na uzao wako na kizazi chako na maisha yako na kazi yako na elimu yako na biashara yako, katika jina la Yesu. Pasua kwa jina la Yesu, pasua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Rabo sheke ripo po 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 rabo shakaria manderia rima shakaria mamo randerebo shikirika. Tunaachilia moto, tumewasha moto, tumeshusha moto, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka kutoka mbinguni, unapasua hizo madhabahu, hayo maashera yanakatika, yanakatika, yanakatika kwa upanga wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza unakuachia sasa katika jina la Yesu. Sadaka za mbuzi, sadaka za kuku, sadaka za ndege, sadaka zozote za mafahari, sadaka za damu za watu, rabashekeria, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Mahali ulikozaliwa, ulikotolea sadaka, tunatuma damu ya Yesu. Iwe ni mkoani, tunatuma damu ya Yesu. Mahali unapoishi, tunatuma damu ya Yesu juu ya kila madhabahu iliyokushikilia, ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu. Madhabahu vunjika kwa jina la Yesu Kristo, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika, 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 toka chia, toka chia. Ndio, ndio, kuna watu wanatoka, kuna watu madhabahu inawachia.
Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Rikarabosekeriabosaka riposandariamasaka. Sadaka, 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 sadaka ya damu ya Yesu inapita katikati yako. Sadaka ya damu ya Yesu inapita katikati yako. Sadaka ya damu ya Yesu inapita katikati yako. Kila roho ya Yezebeli imevunjwa kwa damu ya Yesu. Naomba usogee hapa niweze kuomba kwa ajili yako. Yesu yuko ndani yako sahihi. Unahitaji kuvuka kwenye viwango vya kiroho. Kuna sadaka iliyotolewa kwa ajili ya maisha yako. Ulipozaliwa walikutolea sadaka, sio wazazi wako. Upite kwenye huzuni, huna furaha kwenye maisha yako, una kiu ya kutafuta uso wa Mungu na Yesu yuko ndani yako muda wote, lakini kuna vitu haviendi na afya yako imekamatwa kwenye hilo tumbo la uzazi. Damu Yesu ikapite sahihi.
Kwa damu ya Yesu uweza
Ndio Roho Mtakatifu, ninaona milango yako imefunguliwa. Yekeriamaseneriamasekeripoposaka ripopo sikiribo shanariamasekeriabo rabo. Damu yako Yesu, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya Yesu anazitulia. Kwa damu ya Agano Jipya. Yes. Kila maagano ya sadaka yavunjike.
Rababababababosiki. Agano lolote lilofanyika dhidi ya maisha yako, sadaka ya agano iliyofanyika kwenye maisha yako, sadaka waliofunga tumbo la uzazi wako, wamefunga na roho ya kukataliwa, unachukiwa na kila mmoja.
Tarabakuria. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Randere damu ya Yesu. Rabo shekiria.
Hata ukiwa na rafiki wanakukimbia. Roho ya unyonge na kulia kila wakati, roho ya uchungu usio katika kila wakati.
Kwa damu ya Yesu. Ndio.
Masaa matatu unafurahi, masaa manne unasikia vibaya. Baba, namleta binti huyu mikononi mwako sahihi.
Kwa damu ya Yesu.
Umesema kwenye neno lako, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zake, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yake.
Kwa damu yako Yesu.
Ninaomba nguvu yako Bwana, ninaomba nguvu yako Bwana, ninaomba nguvu yako Bwana. Mtoe kwenye changamoto, mtoe kwenye mateso, mtoe kwenye huzuni, mtoe kwenye huzuni. Furaha yako ikageuke iwe ni furaha kuu, huzuni yako ikawe furaha. Mwili wako pate uponyaji, afya yako pate uponyaji, moyo wako pate uponyaji. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Power of God. Pokea kufunguliwa kwenye maisha yako, pokea kufunguliwa. Roho ya mauti, roho ya mauti iliyotuma kwako ikuachie, ikuachie. Roho ya mauti achia maisha yake. Roho ya kutafuna mwili wako ikuachie, ikuachie, ikuachie. Roho ya mauti iliyotumwa ikuachie. Roho ya mauti iliyotumwa ikuachie, ikuachie, ikuachie. Roho ya mauti iliyotumwa dhidi yako ikuachie. You are free. You are free. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Rikarabosaka, nenda kwa furaha, Yesu ameshafungua maisha yako. Rapo shanaria maseke ria masaka. Rikarabosaka. Ndio Bwana. Ibada gani ilifanyika kwa binti huyu? Ndio Bwana wa mbingu na nchi. Rikarabosaka. Ibada iliyofanyika kwenye migomba alipozaliwa, wakatoa na sadaka, wakachimbia chini ya ardhi kwenye eneo ulikozaliwa kama sehemu ya ulinzi, kama sehemu ya ulinzi. Iko damu ya Yesu inasimama katikati yako sahihi. Hiyo ibada iliyofanyika ya kutoa sadaka ya pombe kwenye maisha yako ulipozaliwa, wakafanya sherehe ya pombe, wakafurahi kama sehemu ya ibada. Kwenye migomba wakakaa huko na kufanya ibada. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako sahihi. Navunja hilo agano kwa binti huyu kuanzia sasa. Likuachie kwa jina la Yesu. Likuachie kwa jina la Yesu. Likuachie kwa damu ya Yesu. Hilo agano livunjike kwa damu ya Yesu. Na achilia kufunguliwa kwako. Pokea kufunguliwa. Tunalivunja kwa damu ya Yesu. Uhalali wote ufutike kwa damu ya Yesu. Amen. Koria mashandaria masaka. Tutakuwa mnakuja wawili, tunaomba alafu narenda mnakaa. Asante, sogea hapa. Yekeria masaka. Ufalme wako Baba, sadaka yote iliyotolewa kwenye maisha yake ninaivunja kwa damu yako Yesu. Ninafungua kustawi kwenye maisha yako. Nafungua kustawi kwenye maisha yako. Yesu anafungua kustawi na familia yako. Yesu anafungua kilichofungwa. Walikutolea sadaka ya mbege, navunja kwenye madhabahu zao ya pombe ya kienyeji. Hiyo sadaka naivunja kwa damu ya Yesu. Iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Naachilia kufunguliwa kwako. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Rikarabo sandaria masaka. Sadaka ya mzimu, sadaka ya mizimu ikuachie, iachie maisha yako. Hiyo mizimu tunaifunga kwa damu ya Yesu. Walitoa sadaka za mizimu kwenye maisha yako, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Hakuna mizimu wala mapepo wala uchawi. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Yesu, nafsi yake iliyokamatwa Mahali popote wamekamata nafsi yake, wamekamata nafsi yake, wamekamata nafsi yake, ninaachilia damu yako Yesu, ninaachilia damu yako Yesu. Mungu wa mbingu, naachilia nafsi yake ikafunguliwe, nafsi yake ikafunguliwe mahali popote, mashamba yake yakafunguliwe, madai yake yakafunguliwe, fedha yake ikafunguliwe, kibali chake kafunguliwe. Kila madhabahu ya mizimu iachie maisha yako, kila madhabahu inayotesa nafsi yako iachie kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Uwe huru, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu wa Kalvari. Amen. Siku zote niwe. Pokea kufunguliwa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Naachilia kufunguliwa kwenye maisha yako, naachilia kufunguliwa kwenye maisha yako. Roho yoyote ya mizimu, roho yote ya mzimu iachie kwenye moyo wako. Mizimu yote inayotesa moyo wako, inayotesa familia, waachie maisha yako, waachie uchumi wako, waachie baraka zako. Ninaachilia kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, uwe huru. Amen. Yae. Rabos. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwenye madhabahu zao za mizimu na sadaka zao walizokufunga. Na ituma sadaka ya damu ya Yesu, iwe wachawi, iwe uganga, walinenea jina lako na sadaka walitoa kwa mkuu wa giza, tunafuta kwa binti huyu, uwe huru sahihi, kila jambo lako likafanikiwe. Jina lako nalikomboa kwa geza, kwa damu ya Yesu. Jina lako nalikomboa kwa damu ya Yesu. Lisibebe roho za mtu, lisibebe roho za bibi, tulisibebe roho za bibi, roho za bibi, hiyo hilo jina lisibebe hizo roho zake kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu na kutenganisha na madhabahu zao. Amen. Na kutenganisha na madhabahu zao na sadaka zao kwa damu ya Yesu. Ziachie maisha yako, ziachie maisha yako. Sadaka walizozitoa ili kufunga maisha yako, ziachie maisha yako kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa na mtoto wako na familia yako, pokeeni kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Na kutenganisha na madhabahu zao na sadaka zao, ziachie maisha yako, ziachie maisha yako. Sadaka zao ziachie maisha yako, sadaka zao na ibada zao ziachie maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa sasa na milele. Amen. Na kutenganisha na sadaka zao na madhabahu zao kwa jina la Yesu, zikuachie, zikuachie madhabahu zao, zikuachie na kutenganisha na sadaka zao walizokutolea katika ulimwengu wa roho giza, na kutenganisha na sadaka zao na achilia kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kila jambo na kutenganisha na madhabahu zao na sadaka zao na ibada zao walizokutolea katika ulimwengu wa roho giza, yawe ni mapepo, wawe ni wachawi, wawe ni waganga, iwe mizimu, na kutenganisha na madhabahu zao na sadaka za damu, iwe ni ya mbuzi, iwe ni ya fedha, kwa damu ya Yesu, na kutenganisha na sadaka zao, inazifuta kwa damu ya Yesu. Waachie nyumba yako, waachie watoto wako, waachie mume wako, waachie kazi yako, waachie maendeleo yako, na kutenganisha na madhabahu zao kuanzia sasa. Na achilia sadaka ya damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako. Na achilia sadaka ya damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa. You are free. Amen. Na kutenganisha na madhabahu zao na sadaka zao kwa damu ya Yesu. Na achilia kufunguliwa kwa mtoto huyu, Kwa damu yako Yesu, na kutenganisha na sadaka zao na madhabahu zao kwa damu Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu Yesu, na kutenganisha na sadaka zao na madhabahu zao na ibada zao na sadaka zao, wakuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, na uzao na watoto wako. Pokea kufunguliwa kiuchumi, kiroho na kiafya, sasa na hata milele. Amen. Korabosika na kutenganisha na madhabahu zao na sadaka zao na ibada zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ibada zao na kutenganisha nazo kwa damu ya Yesu. Na achilia uweza na nguvu na mamlaka, na vunja ibada zao na sadaka waliokutolea ninaivunja kwa damu ya Yesu. Sadaka yoyote waliokutolea kwenye maisha yako ninaivunja kwa damu ya Yesu. Sadaka yote waliofunga uchumi wako na maisha yako wakuachie na kutenganisha na madhabahu zao kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa sasa na hata milele. Amen. Nene mema kwenye maisha yako, pokea kufunguliwa. Amen. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako sahihi. Mtoto wako amekuja kwenye madhabahu takatifu, anahitaji kufunguliwa huko alikotoka kwenye familia. Yawezekana kuna miliki inafuata maisha yake, wachawi wanafunga maisha yake, wamefunga uchumi wake, wamempeleka kwa waganga wakafunga nyota yake. Baba, niko mbele zako sahihi, ninafungua maisha yake, nafungua maisha yake, nafungua baraka zake. Mahali wamekufunga na sadaka za waganga, kwa damu ya mbuzi, kwa damu ya kuku, kwa damu ya kiumbe chochote au kwa fedha, ninafungua kwa sadaka ya damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwenye maisha yako, kwenye baraka zako. Kila utakalolitenda likabarikiwe, kila utakalolitenda likainuliwe, kila utakalolitenda lipate kibali mbele za Mungu kuanzia sasa. Kila utakalolitenda lipate kibali, na kuanzia saa hii maisha yako yafunguliwe na yatakasike kwa jina sasa, ukaonekane ulikuwa uonekane, uwe na nuru sasa kuanzia sasa. Amen. Baba wa mbingu na nchi, kwa mbele zako sahihi, namkabidhi mtoto wako mikononi mwako sahihi. Ninavunja sadaka zozote ambazo zimetolewa kwenye maisha yake, ambazo zimekamata uchumi wake, zimekamata baraka zake, ninazivunja kwa damu ya Yesu. Hizo sadaka za wachawi na waganga na washirikina, mahali popote walikutolea sadaka ili wakutese, kwa waganga wa kienyeji, kwa mizimu, mambo yako yasiende, uwe ovyo ovyo tu, na kata hizo roho na kuachilia damu Yesu, uwe maarufu na ukafanikiwe na upate kibali kwenye maisha yako. Kila utakalolitenda likabarikiwe kwa damu ya Yesu. Amen. You are free. Baba wa mbingu na nchi, namleta mtoto wako mikononi mwako sahihi. Kila madhabahu yoyote iliyofunga maisha yake, mambo yake yanaharibika, wamemloga, wamemfunga kwa uchawi, kwa uganga, kwa ushirikina, wametoa sadaka au fedha kwa waganga wa kienyeji ili kufunga maisha yake. Na ituma sadaka ya damu ya Yesu mahali amefichwa ili asionekane kwenye kazi zake, kwenye uchumi wake. Niko mbele zako sahihi, mahali amefichwa ili asionekane, ninafungua kuonekana kwake na watoto wake na mke wake na uzao wake na shughuli zake zipate kibali, apate kibali zaidi, na zikaongezeke kazi nyingi kwenye eneo lake la kazi, apate kazi nyingi ili aweze kupata fedha kwa ajili ya kuendesha eneo lake. Baba wa mbingu na nchi, na mfunika kwa damu ya Yesu, na vunja sadaka zozote, kila kilichotumwa kuharibu maisha yako, huo uchawi, uganga, na vunja kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa kuanzia sasa. Kila kitu kiende vizuri kwenye maisha yako, kisipotee, kiende kwa wakati na kazi zako zisiharibike. Na vunja kuharibu kazi, damu ya Yesu kalinde kazi yake kwa damu ya Yesu. Amen. Tunataka tuombee wasikilizaji sasa na watazamaji. Asante Baba kwa upendo wako. Hebu nyosha mkono kwa ajili ya mtazamaji anayetufuatilia kwenye mtandao wa YouTube pamoja na Facebook. Tunaomba kwa ajili ya watazamaji hawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kamera yako pia soge hapa ili kusiweze kupoint pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Karibu na wa YouTube pamoja na FB. Hizo kamera zote mbili. Nyosha mkono huko mshirika. Tuendelee kuomba kwa ajili ya watazamaji mnaotuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mnaotuangalia sahihi, Ninajua Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Umefanya ibada yako mahali hapo ulipo sahihi. Sisi watumishi tumesimama mbele ya madhabahu ya Mungu. Nataka tuombe kwa ajili yako wewe unaotuangalia kwenye channel ya Facebook, unaotuangalia kwenye channel ya YouTube. Mungu aendelee kukutunza na kubariki katika maisha yako. Kwa hiyo sasa nataka tuombe kwa ajili yako, Mungu akafanye jambo jipya. Sadaka ambazo zilifunga maisha yako, tunaenda kuamuru damu ya Yesu ikapite, ikavunje sadaka zozote ambazo zimefunga maisha yako kiroho, kimwili na kiuchumi na kielimu, zikaachie Baba wa mbingu na nchi, ninasogea mbele zako, namleta mtazamaji huyu anotuangalia sahihi.
kwa jina la Yesu.
Kila roho inayotesa maisha yake, kila madhabahu iliyokamata maisha yake, kila roho iliyokamata maendeleo yake, ninaivunja kwa damu yako Yesu. Alitolewa sadaka kwa waganga, mambo yake yameharibika kwa sababu ya uganga na ushirikina. Yeye hajui ametoa sadaka, mambo yake yameharibika, haijalishi anajua hajui. Naituma sadaka ya damu yako Yesu ikafungue kwenye maisha yake, ikafungue mahali amefungwa na wachawi na mapepo na majini na ushirikina na miungu yoyote na mizimu, viachie kwenye maisha yako, viachie kwenye maisha yako, viachie kwenye maisha yako. Kila roho, kila madhabahu iachie, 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 iachie. Kila madhabahu inayotesa maisha yako, kila sadaka na roho za mauti na magonjwa na mateso, waachie maisha yako, waachie kazi yako, waachie uzao wako, waachie maendeleo yako, waachie kazi yako, waachie mume wako, waachie mke wako, waachie masomo ya watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia kufunguliwa kuanzia sasa. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Yesu akutunze, Yesu akupiganie katika kila jambo unalofanya. Mungu aendelee kukutunza hapo ulipo, endelea kutunza muujiza huo. Maombi kumbuka hayana umbali. Hapo ulipo sahihi, neno la Mungu linafika mahali popote. Hata kama tumeomba namna hii, ni ya kwako, pokea. Usiseme sisi tulioko ndani ya kanisa, ndani ya kanisa hili ndio tunapokea. Hata hapo ulipo umepokea kwa jina la Yesu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu. Fuatilia kwenye channel yetu iliyoandikwa ARARAT Christ Ministry. Utakutana na YouTube channel ambayo utaandika ARARAT Christ Ministry. Usubscribe ili kusudi kila tunapotuma maombi haya yaendelee kufika kwako na kujifunza kwa wakati. Lengo tunahitaji kuvuka kiroho, uvuke kiroho. Hapo ulipo yawezekana huna muda wa kufika hapa, lakini utaendelea kuvuka zaidi na zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watazamaji wetu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mbarikiwe. Amen. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.